Movie inaanza, kuna hawa wapenzi wamekutana sehemu tulivu hivi, na leo ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya Valentine Day. Mchizi anaitwa Timi na mdada anaitwa Amanda. Leo siku ya Valentine Day walikuwa wameleteana zawadi kwa kila mmoja wao hapo. Wakaanza kuhesabu kutoka 3 mpaka 1 na hatimaye wakaonyeshana zawadi zao pale. Timi akampa Amanda zawadi yake na Amanda akampa mchizi zawadi yake. Wote kwenda kufungua zile zawadi, hakuna hata mmoja aliyopenda zawadi mwenzake. Na Amanda akauliza, sijajua mpaka karne hii watu waga wanapeana maua na barua. Mchizi naye akamwambia, una maana gani kuniletea boxer na singlet? Naye akamuuliza, kwa nini umeniletea maua na barua kama hizi? Nilijua kabisa ustahili yote haya. Mchizi akamuuliza, una maana gani kusema nilikuwa sistahili yote haya? Yaani kweli umeniletea boxer na singlet? Amanda upande wake naye ikawa mkali kishenzi, yani ataletewaje maua na barua eti wakiwa kwenye karne hii iliyoendelea kabisa. E bana, hii inaitwa Love on Borrowed. Bonge moja la movie mtu wangu. Lakini kabla ya yote mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Huyu Amanda ana kaka yake anaitwa Beni. Kaka yake anamlinda sana mdogo wake ise, yani anahakikisha kila kona anamwekea ulinzi mpaka mtaani huku na nini. Kuna muda alikuwa anazinguana na watu kabisa kwa ajili tu ya ndugu yake. Brother mtu anamlinda sana mdogo wake ise. Sasa hii kulindwa lindwa na nini zilikuwa zimpendezi kabisa Amanda. Kuna muda alikuwa na mind kaka yake baada ya kumlinda kama hivyo, maana kuna mambo mengine anaweza kuyamudu peke yake, lakini kaka mtu anataka atie mkono tu aonekane kwamba anamlinda ndugu yake. Na sababu yeye kufanya yote haya, anadai kwamba wazazi wao wapo nje ya nchi, lakini aliwaahidi wazazi wake kwamba atamlinda ndugu yake kwa yoyote yule na atamlinda ndugu yake lolote bali lisije likampata. Ndio maana akawa anamlinda kama hivyo. Na Amanda anasoma chuo kimoja na Timi, na uwezi amini ni mabest friend kiasi cha kukaribia zile level za wapenzi kabisa. Lakini Timi mara nyingi amekuwa akilifanya kuwa siri, hakuwa anawaambia watu kabisa kuhusu mahusiano yake yeye pamoja na Amanda. Kuna muda walikuwa wanakuja kutembeleana nyumbani na nini kwa ajili ya kusoma wote kwa pamoja, lakini alikuwa anakuja kumtembelea Amanda wakati ambao kaka yake yupo kazini, na Amanda alikuwa ashajua kabisa mida ya kaka yake kurudi. Kwa hiyo akirudi kama hivyo anamtimua mchizi, mchizi naye alikuwa anatimua mbio kishenzi yani. Si unakumbuka kaka mtu anamlinda sana dada yake. Sasa baada ya kaka mtu na dada mtu kuingia ndani pale, Beni akawa anamlalamikia sana mdogo wake pale, akawa anamwambia kama huyo rafiki yako hana madhara na kingine kama ana mipango mizuri na wewe, kwa nini mara baada ya kuniona akakimbia kama mwizi? Akaambia sio kwamba akakimbia, bali alikuwa na haraka zake. Brother mtu akamwambia hamna bana, mtu kama ana lengo zuri na wewe hana mpango wa kukuchezea, basi ni lazima angenisubiri au angeondoka kwa kutembea kawaida tu, lakini sio kwa alivyokimbia. Lile Amanda akawa amelibeba kichwani. Timi pia anaishi na dada yake ambaye dada yake anaitwa Mide. Huyu dada yake ni mwandishi na anafanya kazi kwenye kampuni fulani ya magazeti hivi. Yeye ni mwandishi wa makala. Leo Timi akiwa skuli anapiga story na marafiki zake na nini pale, akaja Amanda. Tena amekuja amewaka kishenzi yani. Na akamwambia kwa hiyo siku zote ulitaka kuifanya kuwa siri kwa kila mtu, mpaka kakangu alipokuja jana usiku ameuliza kwa nini umekimbia kama mwizi. Kweli kama hivi tutaendelea kuishi? Jamaa akamwambia nisikilize basi. Amanda kutaka kusikiliza wala nini, akaondoka pale. Washikaji zake wenyewe wakashangaa, kwa hiyo kumbe wewe na huyu msichana kuna kitu kinaendelea ambacho hatukijui. Jamaa akamwambia ni story ndefu bana. Kisha baada ya hapo akakimbia kumfuata Amanda. Lakini huwezi amini, baada ya pale Amanda hakuwa anataka kabisa kumsikiliza. Simu zake ikiwa anampigia pia akawa pokei, message azijibu. Yani aliamua kumkalia kimya moja kwa moja baada ya kuona mchizi anataka kufanya kila kitu kuwa private. Timi akawa nyumbani pale yupo off mood kishenzi yani. Dadake aliporudi nyumbani kutoka mzigoni akamshangaa ndugu yake pia. Timi akaanza kumsimulia na akawa anasimulia anajifanya kama so yeye vile. Akaambia nisikilize dada, kwa mfano kuna huyu rafiki yangu mmoja hivi alikuwa na rafiki yake, baada ya kwenda kumtembelea kusoma kwa pamoja, babake aliporejea usiku mimi nikaamua kukimbia. Sijamaanisha mimi, namaanisha yani huyo rafiki yangu alipomuona baba yake akaamua kukimbia, lakini yeye alivyoelewa ni tofauti. Mimi sikuwa namaanisha kumtenga, yani huyo rafiki yangu hakuwa anamaanisha kumtenga wala hakuwa anamaanisha kumweka private, bali alichokuwa anafanya ni kulinda mapenzi yao, na pia hakuwa amewaambia marafiki zake kuhusu huyo mwanamke, lakini ukweli ni kwamba anampenda. Mide akamwambia aha, sasa naanza kuelewa. Je, huyo mwanamke unayemzungumzia ulienda kwao kwa namna fulani itakuwa ametokea kaskazini? Akaambia no sister, sijasema mimi, nimesema rafiki yangu. Akaambia sawa, kama nilivyokuambia nimekuwa na siku ndefu sana leo, niambie, maana wasichana wa huko ndo wanapenda kujulikana na wazazi, wanapenda kujulikana kila sehemu. Akaambia yote hayo hayana maana, yeye anachohitaji ni amsaidie kumshauri tu hapo. Je, alifanya jambo baya kumficha mpenzi wake? Akaambia hapana, kwa kufanya jambo baya kumficha mpenzi, yani namaanisha rafiki yako kufanya jambo baya kumficha mpenzi wake. Ila yote alivyokuwa anaongea na kujitetea na nini, dada mtu alijua kabisa hapa lazima ndugu yake kashazama penzini kwa mtu. Jamaa baada ya kuona simu zake zipokelewe na nini, huwezi amini aliamua kufunga safari usiku ule ule mzee. Akaenda mpaka nyumbani kwa kina Amanda. Akagonga sana pale, mwisho Amanda akafungua mlango na akamuuliza saizi anafanya nini hapa? Akaambia simu zangu upokee, nimeamua kuja kukuuliza kwa nini. Akaambia nenda nitakupigia simu, kakangu atakuja hapa. Akaambia ni sawa tu, acha nione. Sasa hivi nimeona bora kila kitu kiwe sawa, ni bora aje nione. Akaambia ondoka bana, nitakupigia simu. Mchizi akamwambia unaahidi utanipigia? Akaambia Akamjibu ndio atampigia. Basi baada ya hapo mchizi ndo akaondoka baada ya kuahidiwa kupigiwa. Sasa kumbe Mide pamoja na Beni huwa wanafanya kazi kwenye kampuni moja, na Mide huwaga hapendi kabisa tabia ya Beni kwa sababu Beni mara nyingi sana huwaga anachelewa kazini. Kama hapa anamuonyesha muda mchizi kachelewa kishenzi yani. Akamwambia naomba samahani lakini alitajirudia tena wakati mwingine, kwa kuwa sasa hivi amepangwa kufanya kazi kwenye ofisi moja, anaahidi atabadilika na hatochelewa tena kazini. Mide akamwambia ni bora badilike, lakini hapendi kabisa tabia yake. Tukirudi upande wa skuli huku, bado mchizi alikuwa na mawazo kishenzi yani, maana Amanda alimwahidi atampigia bado hajampigia. Washikaji zake ndo wakawa wanamshauri pale, na kingine walimind hawajatambulishwa, lakini baadaye wakaamua tu kumshauri. Kwa hiyo mida kidogo wakawa wamejipanga wote kwa pamoja, na mchizi akiwa ameshikilia bango. Amanda alipotokea mchizi akalinyanyua mzee, limeandikwa Amanda I'm sorry. Amanda badala ya kufurahi yeye ndo kwanza alinuna, na kingine akarudi nyuma akamuuliza ndo aibu gani sasa hii? Akaambia sio aibu, marafiki zangu wamenishauri kama hivi kwamba hii ndio njia sahihi ya kuomba samahani. Bado Amanda akawa mkali na nini pale, mchizi akabembeleza bembeleza sana, mwisho Amanda akamsamehe tu. Unajua mwisho yote bado hao wanapendana kinoma yani. Kwa hiyo akapata muda wakakaa kwa pamoja na nini pale, na kingine akawa anamuuliza kwa nini alikuwa anamfanya siri, kwa nini alikuwa hataki kuelezea marafiki zake. Akamwambia unajua watu hawawezi kuvunja kile ambacho wakijui, kwa hiyo mapenzi yao yakiwa siri hakuna mtu yoyote atakayekuja kuyavuruga. Lakini sasa hivi ameona yote hayo hayana maana, atakuwa anamtambulisha kwa kila mtu. Basi bana, tukirudi upande wa pili kazini huku, kumbe Beni tangu mpango kukaa na Mide ofisi moja, mchizi jicho lake libanduki kabisa kwa Mide. Yani kwa kifupi ni kwamba kampenda. Na leo akamwomba walau kama wanaweza kula chakula cha jioni kwa pamoja. Mide akamwambia wewe sio mteja wangu, na kingine jioni sio mida ya kazi, kwa hiyo hawawezi kabisa kuonana. Akamwambia ni sawa, lakini vipi kama kesho akienda lunch kwa pamoja? Mide akamwambia saa 7 kamili na sija kachelewa hata sekunde moja. Mide ni mtu wa time kinoma, yani hapendi kabisa kupoteza muda wake kizembe. Kwa hiyo akampa mchizi muda wa kukutana na sija kachelewa. Siku inayofuatia nyumbani huku, Amanda alikuja nyumbani kwa kina Timi na walikubaliana kwamba watakutana nyumbani, baada ya hapo waondoke kwenda date kwa pamoja. Mchizi akamwambia ameona amwelekee kwanza nyumbani hapa, kisha baadaye wataondoka. Akamuuliza je, chakula kipo tayari? Mchizi akamwambia ndiyo, ngoja akamletee. Mchizi kwenda kuleta sahani pale na nini, akamfungulia pale. Na leo jamaa anaomba rasmi watoke kwenye level ya urafiki mpaka kuwa wapenzi, yani girlfriend pamoja na boyfriend. Na Amanda popo bila ya kupinga akasema ndiyo mzee. Akamuuliza kwa hiyo jibu ni ndiyo? Akaambia yeye. Basi wakakumbatiana na nini pale, hatimaye wamekuwa wapenzi rasmi. Asubuhi ya leo Mide kuingia kazini, alimkuta Beni ni wa kwanza kabisa kuwahi kazini, kama alivyokuwa amemwahidi mwanzoni tu, ni lazima abadilike, na aliahidi atakuwa anawahi sana kazini. Kweli leo mchizi alikuwa amewahi kazini. Hili likawa limemshangaza sana Mide, na akajiona walao amesikilizwa bana. Kamwambia mchizi mara moja na hatimaye ametia hapo hapo. Sasa mara nyingi Timi alipokuwa akimuuliza dadake ushauri, dadake mara nyingi alikuwa anamshusha chini kinoma yani. Mara kadhaa alipokuwa anasema anamnunulia rafiki yake wa kike zawadi, Mide alimshusha chini, na kingine akawa anamwambia kwamba akumbuke wao bado wanasoma, kwa hiyo asijitese kihivyo kumnunulia mwanamke zawadi za gharama hivi na hivi. Mchizi akawa anasema lakini sio kwamba anajitesa, ni zawadi ambazo anazimudu kabisa, sio kwamba anajitesa kama hivyo. Dada yake akawa anaendelea kumshauri akamwambia hapana bana, muda wa kufikia kununua zawadi kama hizo utafika tu, lakini sio kwa sasa hivi. Mchizi kwa sasa hivi penzi lake lipo moto, kwa hiyo wenge kidogo lipo juu. Baada ya kama siku chache mbele kupita hivi, leo Beni akawa amerudi nyumbani anabashasha kishenzi yani. Ndugu yake akawa anamuuliza vipi, akamwambia mwanamke ambaye alikuwa anamfukuzia kwa kitambo leo kafanikiwa kumpata na hatimaye wamekuwa wapenzi rasmi. Amanda kushangaa kusikia hivyo, maana kaka yake kashamzungumzia mara kadhaa huyo mwanamke wake ambaye wanafanya kazi kwa pamoja, na mwanamke ambaye wanafanya kazi kwa pamoja ni Mide. Hii ina maana kwa sasa hivi na Mide wameshakuwa wapenzi. Ndo ndugu yake akawa anamuuliza mlienda wapi, akawa anamwambia amempeleka sehemu nzuri, kamnunulia zawadi za hapa na pale, kila kitu kizuri ambacho mwanamke anatakiwa kufanyiwa yeye alimfanyia, na hatimaye kafanikiwa kuteka moyo wake. Wao sasa hivi ni wapenzi. Brother mtu akaondoka pale bana, lakini Amanda alibaki akitamani yeye pia alitaka kufanyiwa hivyo hivyo pia kama ambavyo kaka yake kamfanyia girlfriend wake. Pia Mide siku hiyo alirudi nyumbani akiwa na bashasha kishenzi yani, na kingine akawa nakiri kwamba hakuwahi kuwaza kuna mtu atakuja kumpenda kama hivi eti kama alivyompenda huyu jamaa. Jamaa anayemzungumzia hapa ni Beni hivyo. Akawa pia anamsimulia ndugu yake mambo yaliyotokea huko na nini. Mchizi naye akawa anaiga kutoka kwa dada yake, lakini dada yake alikuwa anamshusha chini kinoma yani, kwa kumshauri vitu vingine ambavyo mwenyewe alikuwa anaona sio sahihi, lakini kwa kuwa ni dada yake na uzoefu zaidi yake, akawa anaona ni bora kumsikiliza tu. Leo dada mtu baada ya kutoka mzigoni kuingia chumbani kwake, alimkuta ndugu yake akiwa kwenye meza yake kujipodoa pale, na akamuuliza unafanya nini hapo? Je, unapanga kuniibia vitu vyangu? Akaambia sio kwamba napanga kwa kuibia bana, nilikuwa nachukua notes hapa, vitu ambavyo vitampendeza mwanamke. Akamwambia aha, ndugu yangu, naweza nikaona unachomaanisha sasa hivi. Basi wakakaa chini pale na akaanza kumshauri. Kwanza kabisa akamwambia makeup huwa inunuliwi hivi hivi tu, unahitaji kujua unanunua makeup ya aina gani kwa mtu mwenye ngozi ya aina gani pia. Usije ukanunua makeup hivi hivi, maana itaenda kumtoa vibaya kishenzi yani. Mchizi akamwambia ndio anajua hilo, na kingine aliuliza AI kidogo ilimpa mwongozo. Akamwambia ni sawa, naona unajaribu kuwa gentleman. Akaambia yeye nao. Pia dada mtu akajua hapa ni lazima ndugu yake anaandaa zawadi kwa ajili ya Valentine. Akaambia usijitese kununua zawadi za gharama ikiwa hujui kama huyo mwanamke anakupenda kweli. Nunua zawadi Za kawaida kabisa. Kama akija kuzipokea na kuzipenda, basi huyo ni wa kwako, lakini kama akija kuzipokea vibaya, basi ujue kwamba huyo si wa kwako. Pia dada mtu akamwambia kwamba mimi nahisi huyo girlfriend wako atakununulia boxer na singlet ili kuonyesha kwamba hakujali kabisa, niamini mimi. Timi akamwambia hamna bana, bali ya zawadi zote hawezi kufikiria zawadi kama hizo. Akamwambia sawa, lakini baadaye utanirudia, mnunulie maua vile. Akamwambia dada, maua ni ghali sana, ni sawa na bei ya vipodozi tu. Akamwambia sijamaanisha maua ya asili, namaanisha maua ya plastiki ya kwenda kununua mtaani kule. Timi akaona hata hivyo wazo la dada yake ni lizuri kweli, akaahidi kulifanyia kazi, lakini akasema pia atanunua na hizo zawadi nyingine za gharama ili kuja kumpa baadaye. Upande wa Amanda huku naye alikuwa kaandaa zawadi zake, kaka mtu si akazifuma huko na akawa anamuuliza je, umenunulia mimi? Akaambia pana, kuna mtu kapanga kumpelekea. Brother mtu akamwambia oh, naweza kuona umemwandalia nani zawadi zote hizi? Akaambia ni sawa, ndio anajua, lakini anaomba muache kwenye mambo yake kidogo. Mchizi akamwambia nisikilize, huyo jamaa mimi nahisi hakustahili wewe kabisa, na kingine astahili zawadi za gharama kama hizi. Kama ingekuwa nakupenda kweli, basi hata ile siku asingenikimbia. Hii ina maana ni kwamba hakustahili. Kwa hiyo mpelekee zawadi za kawaida sana. Mimi naona mnunulie boxer na singlet, au kama vipi usifanye kabisa kumnunulia. Mimi nina idea. Amanda akamsikiliza kaka yake pia na akaona hilo ni wazo zuri, atafanya kama brother mtu alivyomshauri. Basi bana, siku ya Valentine Day husika ikafika na hatimaye wakaenda kwenye ile sehemu yao pendwa ambayo hapa ndo uwaga wanajituliza na kupiga story mbili tatu. Baada ya kufika pale, kwanza wakatakiana happy Valentine Day na nini. Baada ya hapo wakakaa chini wakaanza kuhesabu kutoka 3 mpaka 1 na hatimaye wakaonyeshana zawadi zao pale. Timi akampa Amanda zawadi yake na Amanda akampa mchizi zawadi yake. Wote kwenda kufungua zile zawadi, hakuna hata mmoja aliyopenda zawadi mwenzake. Na Amanda akauliza, sijajua mpaka karne hii watu waga wanapeana maua na barua. Mchizi naye akamwambia una maana gani kuniletea boxer na singlet? Naye akamuuliza kwa nini umeniletea maua na barua kama hizi? Nilijua kabisa ustahili yote haya. Mchizi akamuuliza una maana gani kusema nilikuwa sistahili yote haya? Yaani kweli umeniletea boxer na singlet? Amanda upande wake naye ikawa mkali kishenzi, yani ataletewaje maua na barua eti wakiwa kwenye karne hii iliyoendelea kabisa. Huwezi amini Amanda alimind kabisa, na kingine akaondoka pale. Akamuuliza unaondoka na maua ambayo umesema uyapendi? Amanda akarudi akamtupia maua yake pale. Jamaa akamwambia nilikuwa natania bana, sikuwa namaanisha yote hayo. Lakini ndio hivyo, Amanda aliondoka tena akiwa amemind kishenzi. Jamaa akawa anajisemea, lakini dada aliniambia yote haya, aliniambia atakuja kuniletea boxer na singlet. Baada ya kurudi nyumbani kumsimulia sister, naye akawa anamwambia nilijua, yani nilijua ana chochote cha muhimu ambacho anaweza akakuofa zaidi ya singlet na boxer. Upande wa pili huko Amanda naye kwenda kumsimulia kaka yake, naye akamwambia mimi nilikwambia kabisa huyu jamaa kustahili wewe, kakuletea maua ya plastiki na kingine kakuletea barua. Hii inamaanisha una thamani yoyote kwake kiasi kwamba huwezi kujiumiza kununulia zawadi nzuri. Umeona sasa mapenzi yao yanaenda ndivyo sivyo baada ya wao kusikiliza ushauri wa ndugu zao. Huyu mmoja anasikiliza ushauri wa dada yake na huyu mmoja anasikiliza ushauri wa kaka yake. Siku inayofuatia kazini huko, leo Mide alionekana kuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo kinoma yani. Ben akamuuliza tatizo nini? Sasa kuna mashindano yameandaliwa, mashindano ya uandishi, na mshindani ambaye anakwenda kushindana naye Mide ni mtu ambaye alimfundisha yeye kazi ya uandishi. Kwa hiyo ni kwamba mshindani wake ndo mwalimu wake. Mchizi akawa anamtia sana moyo pale, na kingine akamkumbusha kazi kubwa alizozifanya na mafanikio makubwa ambayo ameyapata. Kwa hiyo akamtia moyo na kingine akamwambia haimaanishi kwamba alimfundisha basi ndo anaweza akawa juu yake. Ajitahidi afanye kwa kadiri ya uwezo wake na ana uhakika ni lazima atashinda. Kweli mzee, siku inayofuatia asubuhi na mapema Amanda akawa amewasili nyumbani kwa Beni kwa ajili ya kusubmit kazi yote kwa pamoja na wasikilizie matokeo yote kwa pamoja. Amanda akampokea na nini pale na akamwambia ni lazima utakuwa Amanda, naye akamwambia ni lazima wewe ni Mide. Basi baada ya kujuana kwa kukumbatiana na nini pale, maana kashamsikia sana kwenye story za kaka yake, kwa hiyo anajua vizuri ni mpenzi wa kaka yake. Mchizi naye akafika pale na nini, na pia ndo ilikuwa mida ya Amanda kwenda skuli. Kwa hiyo akaenda akachukua mkoba wake kwa ajili ya kuingia skuli. Amanda baada ya kufika shule huku, bado timu ilimfuata Amanda kwa ajili ya kuyaongea, lakini Amanda alikuwa ni mkali kishenzi yani. Anawezaje akamletea zawadi kama zile? Kwanza mwanzoni kabisa alikuwa anafanya mapenzi yao kwa siri. Sasa hivi kamletea zawadi za maua ya plastiki, kamletea sijui na barua. Jamaa akawa anamuuliza, kwa hiyo unajiona una makosa? Kwa hiyo ulienda dukani kabisa ukanunua boxer kwa ajili yangu na singlet ambazo sikuwa nazitaka kabisa. Akamwambia hata sikuenda kununua, nilichukua singlet na boxer za kakangu ambazo waga zitumii tena. Akamwambia unaona sasa, na kingine bado unaniona mimi ndo mwenye makosa. Kweli unachukua singlet na boxer za kakako unaniletea kama zawadi? Naye akamwambia nilijua utaniletea zawadi nzuri zaidi. Jamaa akamwambia unajua nini, mimi naona tuyamalize tu kutoka hapa. Mchizi aliona kabembeleza sana isee, alafu mtu mwenyewe anayembembeleza hataki kabisa kumuelewa. Kwa hiyo akaamua mapenzi yao yaishie hapa. Amanda akamuuliza nini? Kwa hiyo hivi ndivyo alivyoamua, ni sawa tu. Baada ya pale akaondoka. Mchizi akamwambia ni sawa, naye pia akaamua kuondoka pale. Upande wa nyumbani huku Mide na Beni wanasikilizia matokeo pale. Mide akamwomba Beni amsaidie kumwangalizia, na uwezi amini mzee, Beni kwenda kuangalia matokeo, Mide ndo jina lake la kwanza.
Hii inamaanisha ndo mshindi. Basi wakasherehekea na nini pale. Hii itamweka kwenye nafasi nzuri sana na itampa opportunity nyingi zaidi. Huwezi amini walianza makisi pale pale na sio muda mrefu mzee, shughuli ikaishia kitandani. Baada ya shughuli nzito akaingia Amanda bila ya kugonga mlango pale. Mchizi naye akasimama naye. Amanda akashuka mpaka huko chini, kwanza alikuwa analia kishenzi. Jamaa akawa anamwambia wewe unajifunza kugonga mlango kabla ya kuingia. Akamwambia kwa amemaanisha kama hivyo. Mchizi akamuuliza niambie kwa nini unalia? Akamwambia ni kwamba mapenzi yao yamevunjika. Naye akamwambia najua sio habari nzuri na najua ni ngumu kuipokea, lakini mimi nina furaha sana kwa hizi habari kwa sababu huyo jamaa ni dhahiri ya kupendi. Zawadi gani sasa zile akakununulia? Amanda alikuwa analia kishenzi yani. Hii ni kwa sababu anampenda sana Timi aisee, na kutarajia penzi lao kuvunjika kirahisi kama hivi. Sasa baada ya muda kidogo Mide akawa anaondoka, mchizi naye akawa anamsindikiza pale. Amanda alikuwa kakaa sitting room pale. Mide kabla ya kuondoka alipokea simu ya ndugu yake, akamwambia Timi, nimeshakwambia nakuja nyumbani. Timi ndugu yake akawa anamuuliza yupo wapi, naye akawa anamuuliza kati yangu mimi na wewe mimi ndo mtu mzima, kwa hiyo pasi kabisa kuniuliza wapi nilipo na nitarudi nyumbani muda gani. Sasa kwenye maongezi yao alitaja jina la Timi, naye akamuuliza mdogo wako anaitwa Timi, na akamtajia mpaka darasa ambalo analisoma pale. Akamwambia ndio, kwa hiyo kumbe unamjua ndugu yangu? Akamwambia yeye nao. Hilo Amanda akawa ameliweka kichwani, na hapo akawa amejumlisha doti, akajua kwamba huyu ndo yule dada yake na Timi ambaye siku zote waga anamzungumzia. Kwa hiyo siku inayofuatia akamfuata Timi na akamwambia sikujua dada yako ameingia kwenye mapenzi na kaka yangu. Naye akamwambia alijua siku nyingi, lakini akaamua tulie tu, maana pia wako kwenye maelewano mazuri kuja kumwambia. Sasa katika maongezi pale ndipo kila mmoja wao akagundua kwamba walishauriwa na ndugu zao. Huyu mmoja alishauriwa na dada yake na huyu mwingine alishauriwa na kaka yake mpaka kufanya yote yale. Na tena Timi akasema alikuwa amemnunulia makeup za gharama nzuri na nini, alishindwa kumletea kutokana na ushauri wa dada yake, naye akamwambia alimnunulia zawadi nzuri sana za gharama, zote zipo nyumbani kwa sababu kaka yake alimshauri ampelekee boxer zake pamoja na singlet zake ili aone reaction yake. Ndio hapo wakawa wamejua aha, kwa hiyo chanzo cha ugomvi wao ni ndugu zao. Wao ndio walikuwa wanawashauri mabaya mpaka hatimaye wamefikia level kubwa kama hizi aisee, level za kuja kuachana kabisa. Wakaahidi ni lazima wape somo, ni lazima wape dozi kutokana na ugonjwa wao, maana wao walichokuwa wanataka kufanya ni kufanya kile ambacho wao wanafanyiwa, basi ndo ndugu zao pia wafanyiwe yale yale, yani pasipo ya kujua kila mtu waga na njia zake, na ukijaribu kumpitisha mtu kwenye njia zako utajikuta unampoteza tu. Kweli mzee, mission ikaanza mapema kabisa. Leo Ben akiwa anamkandakanda mpenzi wake na nini pale, akaingia Amanda katoka skuli muda huo, akaanza kumwambia girlfriend wake wa zamani kamtafuta, akamuuliza unamaanisha nini? Akamwambia yule ex wako kaniambia amekumisi sana, na kingine ukoti simu zake message umjibu, anashindwa kuelewa kwa nini namkuachana kwa ubaya. Akamwambia Amanda. Oi, Amanda kazipanda zake ngazi pale. Sasa Mide baada ya kusikia vile kidogo alinuna tena kama mpaka kocha kabisa, hakutaka kuendelea kufanyiwa masaji, maana alihisi ni kama mchizi anamuenjoy tu hapo. Beni naye hakumind sana, maana na ndugu yake wamezoea kutaniana, kwa hiyo hakuona kama ni jambo kubwa kihivyo. Huwezi amini mpaka kazini mchizi akaanza kuchelewa tena. Mide akamwambia unaona tayari umeanza kurudia tabia zako za zamani. Jamaa akamwambia pana, ndugu yangu alificha funguo. Mide akamwambia freshi, lakini naona tabia zako zimeanza kurudi. Wakiwa pale pale kuna mwanamke akaingia, huyu anaitwa Jeni, na walikuwa ni marafiki wa kawaida kabisa na Beni, lakini hapa anasema kwamba kamisi mchizi na kingine kamisi mapenzi yake. Jamaa akashindwa kuelewa unamaanisha nini wewe. Akaambia ndio, kwa nini amekuwa mpokelei simu zake, hamjibu meseji? Mide akaona aha, kwa hiyo kumbe jamani playboy, ye kila mwanamke anatumia, baada ya hapo anamwacha. Akasimama akiwa amenuna kishenzi yani. Yule Jeni baada ya kuachwa peke yake pale alijikuta anacheka tu, maana aliyokuwa anaongea hapo si kweli hata moja, bali kuna watu wamemtuma. Timi pia aliporudi nyumbani siku hiyo akawa amemjulisha dada yake kuhusu Amanda, na kingine akamwambia sikujua kaka yake ana tabia za ajabu kama hizo. Akamuuliza tabia gani kwani? Akamwambia ngoja niende juu bana. Akamwambia Timi, naomba ushuke chini hapo uje tumalize maongezi. Timi akamwambia ni kwamba Amanda ameniambia kwamba kila akiwa na girlfriend mpya basi huaga anabadilisha tabia hivi na hivi, baada ya kumtumia tu yule mwanamke basi tabia zake zinarudi pale pale. Huwezi amini, Mide alijiona mdogo kishenzi na akawa anajiuliza kwa hiyo kumbe mchizi alikuwa anataka kumtumia tu, baada ya hapo apoteze mapenzi yake yote kwake. Jamaa akachungulia kwa mbali na akaona plani yao inafanya kazi, kwa kuwa wao waliwashauri mabaya mpaka mapenzi yao kidogo yavunjike, na wao wakaamua kuwapitisha kwenye njia ile ile ambayo wao waliipitia mwanzoni. Leo Timi na Amanda wakakutana tena shuleni, na Timi akawa anamshauri Amanda kwamba sasa hivi walipofikia umefikia pakubwa, ni bora wakasimamisha mpango wao sasa hivi. Amanda akamwambia hapana bana, mimi pia nampenda kakaangu, sipendi kumuona anavyoumia kama vile, lakini ni lazima tuwapitishe kwenye njia ile ile ambayo walitupitisha sisi. Unajua jinsi gani nakupenda ukataka tuachane eti? Kidogo lips zikaanza kuvutana pale. Mchizi akamwambia stop, uliniambia hakuna kiss mpaka muda ambao utakuwa tayari. Akamwambia ni sawa, lakini kwa sasa hivi ni lazima kaka pamoja na dada yake wapitie njia zile zile ambazo waliopitisha wao, waone ni kwa namna gani inavyouma kumwacha mtu unayempenda. Usiku leo mchizi kuna kazi alikuwa anaandaa, na hii kazi alipewa na Mide. Akamwambia anahitaji asubuhi sana Na mapema. Kwa hiyo mchizi ndio alikuwa anakesha nayo pale. Ndugu yake akamletea juisi na akamsisitiza sana kutumia hiyo juisi. Jamaa kweli akaipokea ile juisi, anajua ni ndugu yake, na akaanza kuinywa pale. Tena akamsisitiza hakikisha anamaliza juisi yake. Akawa anapita kwa ajili ya kwenda kulala, lakini kuna kitu alikuwa amekificha. Beni akamuuliza unaficha nini? Akamwambia hapana, si chochote. Kisha baada ya hapo akapanda zake juu huko. Jamaa akabaki na juisi na akatia funda za kutosha. Sasa baada ya kumaliza kunywa ile juisi kidogo akaanza kujisikia usingizi. Alikuwa na uwezo wa kukaza, lakini sijajui juisi imewekewa nini. Huwezi amini alishindwa kabisa kuvumilia. Mpaka siku inayofuatia asubuhi alikuwa amejilaza kwenye kochi kama mlevi vile. Mide naye akamsubiri sana kazini, kaona haji, akaamua kumtokea nyumbani kwake huko huko. Akawa anajaribu kumwamsha jamaa, lakini jamaa yupo kwenye usingizi mzito kishenzi yani. Ile juisi haikuwa salama kabisa. Ni lazima Amanda kuna vitu alitia huko. Mide akaangalia kazi yake kama alifanya, lakini mchizi hakuwa kabisa ameifanya. Baada ya hapo akachukua flashi na akaondoka akiwa disappointed kinoma yani. Huwezi amini ile siku jamaa kwenda kabisa kazini, alibaki nyumbani kama mgonjwa vile. Akijaribu kumpigia Mide simu zake apokei, ndio inazidi kumfanya aumwe zaidi. Ndugu yake baada ya kuingia nyumbani pale akamuuliza brother mtu tatizo nini, na pia akamuuliza je, kaenda kazini? Jamaa zote hizo alikuwa asikii. Alikuwa anamjibu tu Mide apokei simu zangu, Mide hataki tena kuniona. Kidogo ikaanza kumuuma Amanda kumuona kakake akiwa anateseka kama hivi aisee. Brother mtu ni kweli anampenda sana Mide na ndio maana akawa anaumia kama hivi. Hawajajua mipango yote hiyo inapangwa na ndugu zao. Jamaa siku inayofuatia akafika nyumbani kwa Mide kwa ajili ya kuomba samahani, na alikuwa ipo na timu hapo. Baada ya Mide kuja pale hakutaka kabisa kumsikiliza mchizi, hata baada ya jamaa kupiga magoti, lakini bado hakutaka kabisa kumsikiliza. Tena akamwambia hataki kabisa kumuona nyumbani kwake. Leo ilikuwa kidogo mpoteze mteja wake kisa kuchelewa kufanya kazi. Jamaa akamwambia lakini nilishaomba samahani. Mide akamtimua mpaka nje huko, na baada ya hapo akafunga mlango wake. Timi akamwambia nisikilize dada, kuna kitu nahitaji tuongee. Yote hayo ilikuwa ni makosa yangu, lakini naomba uniahidi ya kwamba utanisamehe. Mida kidogo washikaji wakakutana bana, na Amanda akasema kwamba ni bora angesikiliza ushauri wake wakati uliopita, ya kwamba angesimamisha mpango mapema. Sasa hivi wanahisi imefikia pakubwa sana. Kwa hiyo wakaahidi kukiri makosa yao yote kwa Beni. Beni aliporudi wakasimulia kila kitu pale mzee, na baada ya muda wakaweka wote chini, wakasimulia na pia wakatoa sababu, wakadai kwamba wenyewe walikuwa wanashauri kufuata njia zao kila mara walipojaribu kufanya zuri kwa ajili ya mpenzi wao, wao walioshauri njia nyingine, hali ambayo ilipelekea kabisa mapenzi yao kutaka kuvunjika. Ndio maana wakaahidi kuwapa dozi inayolingana na ugonjwa wao, lakini hawakupanga yote ya kufikia huku. Hii yote imefika huku kama bahati mbaya tu. Dada mtu pamoja na kaka mtu wanaopenda sana ndugu zao aisee. Kwa hiyo wakawasamehe kiroho safi kabisa, na wakakiri ya kwamba kweli dozi imewaingia. Jamaa pia akaomba samahani na kusema alikuwa anamshauri ndugu yake kama hivyo, zote alikuwa anafanya kama kumlinda tu, hakutaka ndugu yake aishie kwa mtu mbaya. Basi baada ya pale makumbato mengi na nini, amani hatimaye imerejea kati yao, na mapenzi ya Beni pamoja na Mide yakarejea kama kawaida. Penzi likawa moto moto mzee, hawapoi kabisa, ni kila muda shughuli tu. Upande wa Timi na Amanda huku na wenyewe wakawa wanapiana ahadi za hapa na pale, na kingine Amanda akamwambia kwamba mchizi haruhusiwi kabisa kumpiga kisi, bali yeye ndo anaruhusiwa kumpiga Timi makisi. Na kingine akamwambia wataendesha mahusiano yao kama marafiki wa kawaida, lakini akija kumuona na mwanamke basi atakuwa amekwisha. Jamaa akaahidi na akasema hawezi kuwa na mwanamke mwingine. Baada ya pale akaingia Mide pamoja na Beni, na wenyewe waliokuta ndugu zao wakiwa kwenye mapenzi moto moto yani. Mide akadai kuna kitu kimoja hajakamilisha. Mchizi akamwambia kwa nini tusirudi? Unajua kwenye hii dunia tunaishi mara moja tu, inatakiwa tuusherekee na kuufurahia huo wakati. Sasa hapa kwenye kuondoka ikabidi waondoke wote kwenda kwenye hiyo out. Kwa hiyo akamwambia Amanda aende akabadilishe, ajiandae kwa ajili ya kutoka, watoke kwa pamoja kama kapo mbili. Eh bana, hatimaye amani imerudi tena baina yao, na hapo ndio unakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa Love on Borrowed Maps. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje hii movie? Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asante kwa wote ambao mlikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya